Mtu mmoja aseme amen. Now my message inasema where is he? Ako wapi? Sema ako wapi? Walikuwa ni wise men ambao waliona kitu kikawashangaza. Maandiko yanasema waliona nyota ya Yesu, na nyota ilikuwa inawaka kiasi kwamba hawakuweza ku hesitate. Wakasema we have to go and see the owner of these things, kwa sababu hii taa vile inawaka iko inawaka vinginevyo. Ndani ya taa kulikuwa kunaandikwa the king. Sema has born the major general, the Lion of Judah. Sasa wakashtuka wakasema we have to travel and go and see. Mtu mmoja aseme amen. Now Joseph, the chief protocol ambaye alikuwa na deal na kuchunga Jesus na mama yake, hakujua masuala ya nyota. Waganga wakajua masuala ya nyota. Do you know watu mnakaa nao kwa home hawajui wewe utakuwa mtu mkubwa, lakini Yesu aliweka ukubwa juu ya maisha yako. Chapia Yesu makofi mazuri, praise the Lord. Na wakati mwingine hauta waexplainia wajue wewe ni nani, because wanakale ka spirit ka kusema huyu ni mdogo wangu. Jesus was a small boy. Alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui kuitisha maziwa, alikuwa hajui kuweza kuuliza majina ya watu, kujua hata wageni, but juu ya maisha yake kulikuwa kuna kitu inaongea. Mnaweza mkawa wasichana 10, mmoja akawa na wachumba 5, wengine hamna hata ndururu. Leo najiuliza, haka kasichana, wengine mnasema ni kachawi, kana madawa, kanajipaka vitu, wacha, kana nyota. Hata ukivaa magunia watu watakuona. Shida sio kutight skin, shida ni nyota hakuna. Uliza mwenzako, nyota yako ilienda wapi? Mbona nahangaisha maisha yako? Eh? Mtu anaenda kwa duka, ananunua wembe mpya, anachukua wembe, karibia akate jicho. Utamwona kwa wewe utajikata bure. Hiyo jicho ikikatwa ni bei kubwa, hata kuipata spare hakuna. China hakuna spare za jicho, London hakuna spare za jicho, na wewe umenunua kitu ambayo ina makali, utakufa bure. Ni nini unataka wanione? Shida sio jicho, shida sio hizi nani hizi hapa, shida kuna kitu ilikufunika. Kuna mtu amekufunika. Waganga wanasema sisi tumeweka hapa asubuhi tukaona taa tofauti. Hii tukasemezana hii kitu ambayo ina explanation twende kuiangalia watu, kwa sababu inasema king has born. So king akiborn lazima tupeleke sadaka. Mtu mmoja aseme amen. The eater of offering was Jesus himself. Wachungaji mnawasingizia bure, hawakuli sadaka. Hizo sadaka wanakula, anakula 500 yako, lakini Jesus alikula gold and silver, and na ilikuwa kwa majina ya offering. Pigia Yesu makofi mazuri Jesus. Na kwa sasa kama wachungaji wanapenda sadaka, sio wao. Usiblame wachungaji, blame Jesus. Sasa kama aliweza kuletewa sadaka za gold na akiwa hajawahi kuongea, hajaitisha, ni spirit ilikuwa juu yake, ilikuwa inaitisha. Kwa hiyo hatupendi kwa sababu tunapenda ama sisi ni wa roho. Ni ile roho tuliambukizwa. Ha, leo hatuwaponi. Ha? Si yule pastor mgeni alisema hiyo wanapenda sadaka kwa sababu ni roho. Hapana, huwezi kwenda kwa king empty handed. Mtu mmoja aseme amen. Sasa leo nataka nizungumze nini? Nyota yako lazima ifufuke na ionekane. Sijasikia makofi ya watu. Nyota yako lazima ifufuke na ifanye nini? Ionekane. Kwa nini watu hawakuoni? Mpaka unavaa tight dress, mpaka wengine anachana nguo, anaianzia hapa Nairobi. Nimeshangaa mtu anachana nguo, si ungeliacha nyumbani?
Ungeliacha nyumbani ukakuja empty kwa sababu ulitaka uone. Eh? Oh, maskini. Mwingine anavaa kitu ndefu, eh? Iko kama pira, eh? Anatembea juu hivi, akienda kufikisha jioni anaumwa huku kote, hakuna mtu amemwona maskini. Na hiyo mahangaiko yote, hii wiki tutafinish hiyo spirit ambayo inafanya wasikuone. Yaani umefanya kila kiwezekanacho, hakuna. Ambia mwenzako hakuna. Bado wewe ni yule yule yesterday, today and forever like Jesus. Hakuna mtu anakuona. Hiyo kitu itakoma wiki hii. Nimesema hii kitu itakoma wiki hii.